Baada ya timu ya Simba kuweza kutoa ubingwa Tanzania, basi Haji Manara amekuwa akiongea vitu vingi sana mtandaoni, na vingine vikiwa dhihaka kwa timu pinzani, lakini zingine zikiwa ni shukurani kwa mashabiki. Na hivi karibuni tumesikia kwamba timu ya Sevilla imeshatua Tanzania kwa ajili ya mchezo na Simba, na kupitia ukurasa wake wa Instagram Haji Manara hajaweza kukaa kimya tena, ameendelea kuzungumza kama ilivyo kazi yake kama ni mzungumzaji wa Simba, lakini pia amekuwa akichochea maneno yake binafsi, kitu ambacho kimekuwa kikifanya watu wengi sana wamfuatilie. Na kupitia ukurasa wake huo wa Instagram aliweza kuandika, heshima ya kuuona mchezo mkubwa wa leo live uwanjani haitafutika kirahisi rahisi. Haijalishi wewe ni shabiki wa klabu gani, ila kuwaona macho kwa macho kina Jesus Navas na wenzie wa Sevilla ni kitu special sana. Leo na Jumamosi nitakwenda na familia yangu inshallah. Vitu vikubwa kama hivi haviji mara nyingi. Lakini pia kwenye ukurasa wake huo huo wa Instagram aliweza kuandika maneno yafuatayo ambayo aliambatanisha na picha ikionyesha katuni ambayo inasadikiwa kuwa ni ya Wanayanga, ambayo ilikuwa ikijisemea maneno kwamba wazungu wana moyo sana wa kusaidia, hii kitu itabidi hiyo Mei 23 nizame nayo pale kwa Mkapa. Baada ya kupost picha hiyo, Haji Manara aliandika, tumejipanga kuweka ulinzi wa kutosha ndani na nje ya uwanja kuhakikisha vitu kama hivi leo havitokei. Hatupo tayari kuona nchi inafedheheka mbele ya wageni. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni dongo kwa Wanayanga kwamba wasiende kuomba msaada mle ndani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Haji Manara amezidi kuongea sana vitu vingi sana hapa katikati baada ya kutoa ubingwa, na hii imekuwa ni kawaida yake, lakini hivi karibuni amekuwa akiwadhihaki sana timu ya Yanga. Kwa hiyo unaweza ukatoa maoni yako kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisite kutufollow kupitia Instagram @BongoFasta. Kule pia kuna video mbalimbali, lakini pia usisite kuweza kushare video hii hapa na rafiki yako na kusubscribe Bongo Fasta.